Masuala ya kisiasa, Waswahili wanasema kwamba nyani ni wale wale, misitu ndio tofauti. Nami nasema kwamba siasa ni mchezo mchafu, usiuchezee. Tukisonga mbele ni kwamba maelfu ya wakazi wa kaunti ya Embu wamepokea huduma za matibabu bila malipo katika kambi ya matibabu iliyopangwa na madaktari kutoka Uingereza wa kikundi cha COGIC kwa ushirikiano na aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti. Kambi hiyo iliwahusisha madaktari 50 na wataalamu wa afya ili kutoa huduma kwa wenyeji wasio na uwezo wa kumudu gharama ya matibabu kutokana na hali ngumu ya maisha.
Katika hafla ya kila mwaka iliyoandaliwa na COGIC Mission, kaunti ya Embu, na kuwaleta pamoja madaktari na wataalamu wa afya 50 ili kutoa huduma zikiwemo uchunguzi wa kliniki kwa magonjwa yote, dawa za bure, ukaguzi wa meno, macho, huduma za mifupa na za watoto.
Tafadhali wanaendelea vizuri, tunawashukuru.
Kambi hii ya bure iliyokuwa msaada muhimu kwa wakaazi wengi ambao wanakumbwa na changamoto za upatikanaji wa huduma za afya kutokana na matatizo yanayoikumba mamlaka ya afya ya jamii SHA, ikiwemo kusitishwa kwa huduma za hospitali za kibinafsi kutokana na madeni ambayo hawajalipa.
Not working here. I've just asked people here and everybody raised their hand. They have their SHA card, but when they hear that there is free medication, some people came from very far. They slept here, waiting for treatment. If SHA was working, they would have gone to the hospitals near them.
Lenny Kivuti akisema madhumuni ya kambi hiyo ni kupunguza mahangaiko ya wakaazi wengi wasioweza kumudu gharama za matibabu kutokana na hali ngumu ya maisha.
She's here. She has led a team of 50 doctors to Kanyuambora. This medical camp is not only for people of Kanyuambora, people have come from all over the county. And I want to thank her for that sponsorship.
Daktari Valerie Daniels Carter kutoka kundi la COGIC alidai kuwa kupitia kwa mradi huo wameweza kusaidia maisha ya wengi ambao hawawezi kugharamikia huduma za afya, hasa wanaoishi mashinani kuliko na umaskini, wasio na miundombinu na wataalamu wa kiafya wa kutosha.
And we come each year, a team of phenomenal doctors and medical professionals, ministry leaders to support this initiative. So today, we encourage you to continue to support the initiatives for people that need the help and support.
Judith Muthoni aliyenufaika kutokana na mradi huu anasema kuwa anaendelea kupata nafuu kutokana na shida ya moyo aliyokuwa nayo baada ya mradi huu kumsaidia na kumpeleka hospitalini Tenwek, kaunti ya Bomet.
Nilikuwa kwa hii kambi last year, nikasaidika na kupelekwa hospitali ya Tenwek, nikatengenezwa ugonjwa wa roho, na sasa nasikia nikipata nafuu. Mi singe manage kwenda Tenwek juu nilienda Kenyatta Hospital National, nikatumwa Tenwek. Sasa kutoka kwenda Tenwek nisingeweza.
Veronica David, Undugu TV.